Hakuna mwanamke anaweza kuvumilia mambo haya matano kwenye ndoa. Usidanganywe na kauli ya kwamba nitavumilia. Ni kauli ambayo ni ya kawaida sana, mwanamke akiwa anakupenda anaweza akaizungumza, lakini fahamu kabisa kwamba kama hauna hela ni bora kabisa usioe kwa wakati huo. Jitahidi sana unadunduliza pesa ili mradi uweze kuweza kumudu haya mambo matano ambayo wanawake hawawezi kuyavumilia ndani ya ndoa. Na baadhi ya wanawake ambao wameweza kuyavumilia haya mambo ndani ya ndoa, wengi wao huwa ni malaya ndani ya ndoa, kwa maana wanakuwa wanahitaji kuweza kupata hayo mambo. Na usishangae mwanamke anaweza akawa na mimba akafanya mapenzi na mwanaume mwingine kwa ajili ya kuweza kupata haya mambo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba epuka kuamini kauli ambazo watu wengi wanazizungumza kwamba unaweza ukaoa yani unaweza ukaoa mwanamke ambaye anaweza akabadilisha maisha yako. Hapana, kama uchumi wako sio mzuri na biashara yako unaona kabisa haieleweki, kazi zako hazieleweki, na kushauri kabisa usiweze kuoa, kwa maana hakuna mwanamke anayeweza kuvumilia mambo haya matano. Huwa ni maneno tu ya kwenye yani katika swala la mapenzi au kwa sababu anakupenda kwa wakati huo, lakini ni mambo ambayo hakuna mwanamke ambaye anaweza kuyavumilia. Jambo la kwanza ambalo mwanamke hawezi kuvumilia ni kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia kulala njaa na kushinda njaa, hayupo. Kwa hiyo kama una pesa ambayo unaona kabisa kwamba hauwezi kumudu yani chakula kwa baada ya kuoa, ni muhimu sana kuepuka kuoa, kwa maana hakuna mwanamke ambaye ataweza kuvumilia. Na ni vizuri zaidi kutambua kwamba sisi wanaume tumeumbiwa shida. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida, tunaweza kuvumilia, lakini mwanamke yeyote ambaye namjua kwamba ni jinsia ya kike hawezi kuvumilia kwamba kila siku anashinda njaa, atakimbia hiyo ndoa. Kwa hiyo kama unajitambua kwamba hauna fedha ya kuweza kuhudumia katika swala la chakula, fahamu kabisa kwamba au jambo la msingi, epuka kuoa, kwa maana hayupo mwanamke ambaye anaweza kuvumilia kulala njaa na kushinda njaa. Na pia jambo la pili, hakuna mwanamke anayeweza kuvumilia kila siku anafukuzwa na wenye nyumba kwa sababu ya mume wake kukosa kulipa pesa ya kodi. Ni muhimu sana kujua kwamba hayupo mwanamke ambaye anaweza akavumilia kila siku anapopanga kwenye nyumba fulani anafukuzwa kwa sababu ya mwanaume kukosa hela ya kodi. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua hilo, kama hauna fedha ya kuweza kuwa na makazi rasmi, mfano unapanga sehemu fulani, basi ni muhimu sana kujua kwamba kama hauna fedha ya kudumu katika swala ya kupanga, epuka kuoa, kwa maana yupo mwanamke ambaye anaweza kuvumilia leo yupo Kimanga, kesho yuko Manzese, kesho kutwa, afu kila siku anafukuzwa. Hayupo mwanamke anaweza kuvumilia. Na pia hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia kila siku anatukana na majirani zake kwa sababu ya kukosa kulipa fedha ya michango ndani ya hiyo nyumba ambayo anapanga, mfano swala la umeme, mfano swala la maji, mfano swala la taka. Hayupo mwanamke ambaye anaweza kuvumilia kila siku anatukanwa na wapangaji wenzake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama hauna fedha ya kuweza kufanya hili jambo, epuka kuoa, kwa maana hayupo mwanamke ambaye kila siku atakuwa anatukanwa na majirani zake juu ya swala la michango ya maji, ya umeme na kadhalika na kadhalika. Na pia hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia mwanaume, anaweza kumvumilia mwanaume akiwa hawezi kupewa pesa za mahitaji madogo madogo, mfano mafuta ya kawaida, kusuka vinywele vya twende kilioni. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hayupo mwanamke wa aina hiyo. Yaani mwanamke awe kuvumilia miaka na miaka kwamba haumpi hela ya kununua hata mafuta, haiwezekani. Kwa hiyo kama unajijua kwamba hauna fedha ya kuweza kumpa mwanamke hela ya matumizi, epuka kuoa, kwa maana hakuna mwanamke ambaye anaweza akavumilia, na kama ataweza kuvumilia, basi atakuwa ni mchepukaji kwa ajili ya kuweza kupata hizi fedha. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua hilo. Na pia hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia kila siku ananuniwa na mumewe Kwa sababu ya kukosa fedha. Unajua sisi wanaume, kila mwanaume anapokuwa anakosa fedha.